Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Na mipango yake imekuja kutekeleza na amefanya makubwa yake. Dabi ni mchezo ambao huwezi kutabiri, kwa sababu ni timu wapinzani wetu, lakini sisi tunajiandaa vizuri tunategemea kwanza matokeo yetu yatakuwa mazuri na tunaona msimu huu tumekuona wachezaji wana ari, energy, wanataka kucheza. Nadhani itakuwa ni mchezo mzuri.
Pengine matokeo chanya huenda ikaendelea kuimarisha na kurudisha confidence kwa wanasimba.
Kwa sababu tumewaona kikosi chetu, tumewaona wachezaji wetu, tumeona commitment, tumeona ufundi walionao. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba kikosi chetu mwaka huu kinakwenda kukidhi
Okay, mwanga mzuri wa asubuhi ndio ambao unaleta pia mafanikio hapo baadaye. Kwa hiki ambacho kimetokea leo, malengo yenu makubwa ni kufanya vizuri, mnakiona?
Sisi tuna malengo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa leo umeona timu imepambana, japokuwa bado mchanganyiko kwa sababu wachezaji wengine ni wageni, wengine hawajafanya mazoezi na timu, wengine hawakupata mapumziko, lakini nikwambie kwamba mwaka huu tuko kikosi ambacho kiko tayari kwenda kupambana. Tumesajili wachezaji ambao wana experience, wanajua namna ya kusaidia timu na timu kupata matokeo.
Nimefanya mahojiano na mmoja ya wachezaji ambao shauku yao kubwa kutaka kuja Simba na maneno yake yalikuwa positive sana, Cesar Manzoki. Nyinyi kama viongozi, baada ya kupata taarifa ile, labda kama mmepata nafasi ya kutazama mahojiano yale, shauku gani iliwajia kichwani kwenu baada ya kusikia kauli ya Manzoki kutamani kucheza Simba na kusema kwamba hakuna mchezaji ambaye hatamani kucheza Simba?
Manzoki ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye amefanya vizuri kwenye ligi ya nyumbani. Simba walimpokea vipi mchezaji huyo, lakini kwa bahati mbaya mchezaji huyo ana mkataba mpaka miezi mitatu inakuja. Kwa hivyo tumeendelea na mazungumzo na meneja wake, mazungumzo yanakwenda vizuri kwa asilimia kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo niseme tu kwamba wanasimba watulie, wasiwe na wasiwasi, kila wanachokipenda watakipata.
Pengine maneno ya miongoni mwa viongozi wake ambao wamesema kwamba wao wana mkataba nao mpaka 2025 na yeye mwenyewe anasema mkataba wake wa muda mfupi. Nyinyi haiwakatishi tamaa?
Sisi hatuangalii maneno, tunaangalia matendo. Mpira una takwimu, mpira una kwa hiyo sisi maneno mtu yote anaweza kusema, lakini maneno ni maneno. Sisi tunazungumza facts ambazo ziko kwenye document. Mimi niseme tu wana Simba watulie, watapata wanachokitaka.
Okay, mmekuwa mkifanya usajili mbalimbali wa wachezaji. Tumeona mmefanya usajili wa wachezaji kutoka West, lakini pia na karibia bara zima la Afrika. Pengine nini ambacho mnakitafuta katika mashindano ya kimataifa? Lakini pia awali faraja kubwa ya mashabiki wa Simba ilikuwa ni kuiona timu yao ikianzia katika raundi ya pili ya mashindano, lakini taarifa zimetoka kwamba mtaanzia kwenye hatua ya awali. Nyinyi kama uongozi wa Simba, kwanza mmepokeaje kuanzia kwenye hatua hii, licha ya kwamba mlikuwa mna taarifa kwamba mnakwenda kuanzia katika hatua inayofuata?
Ratiba inapangwa na CAF. Sisi tuko tayari, tumejiandaa aidha raundi ya kwanza, ya nne, ya tano, ya sita. Sisi ni timu ya mpira, tumejiandaa kwa mashindano. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile sisi tuko tayari kupambana, na nikuhakikishie kwamba malengo yetu ni kufika mbali. Pale ambapo tunafika robo finali tunataka kwenda nusu finali na finali, na hatimaye huko mbele ya safari kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Tuko katika phases ambazo tumeziweka katika malengo yetu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mwaka huu ataonekana.
La kumalizia, mmepata baraka leo, Alex Song na Solomon Kalou wamehudhuria katika mchezo wenu na kuna taarifa kwamba huenda mkacheza nao mchezo wa kirafiki. Wana Simba na mnawaambia nini kutokana na baraka hii ambayo mmeipata leo?
Ni kweli wachezaji wao tulikuwa nao leo, lakini kwa taarifa zaidi ya kama lipo jambo hilo tutawatangazia hapo baadaye. Kwa leo kwanza tuendelee kusherehekea, tuendelee kufurahia Simba Day yetu, sherehe zinaendelea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Na mipango yake imekuja kutekeleza na amefanya makubwa yake. Dabi ni mchezo ambao huwezi kutabiri, kwa sababu ni timu wapinzani wetu, lakini sisi tunajiandaa vizuri, tunategemea kwanza matokeo yetu yatakuwa mazuri na tunaona msimu huu tumekuona wachezaji wana ari, energy, wanataka kucheza. Nadhani itakuwa ni mchezo mzuri.
Pengine matokeo chanya huenda ikaendelea kuimarisha na kurudisha confidence kwa wanasimba.
Kwa sababu tumewaona kikosi chetu, tumewaona wachezaji
Anga mzuri wa asubuhi ndio ambao unaleta pia mafanikio hapo baadaye. Kwa hiki ambacho kimetokea leo, malengo yenu makubwa ni kufanya vizuri, mnakiona?
Sisi tuna malengo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa leo umeona timu imepambana, japokuwa bado muunganiko, kwa sababu wachezaji wengine ni wageni, wengine hawajafanya mazoezi na timu, wengine hawakupata pre-season, lakini nikwambie kwamba mwaka huu tuna kikosi ambacho kiko tayari kwenda kupambana. Tumesajili wachezaji ambao wana experience, wanajua namna ya kusaidia timu na timu kupata matokeo.
Nimefanya mahojiano na mmoja ya wachezaji ambao shauku yao kubwa kutaka kuja Simba na maneno yake yalikuwa positive sana, Cesar Manzoki. Nyinyi kama viongozi, baada ya kupata taarifa ile, labda kama mmepata nafasi ya kutazama mahojiano yale, shauku gani iliwajia kichwani kwenu baada ya kusikia kauli ya Manzoki kutamani kucheza Simba na kusema kwamba hakuna mchezaji ambaye hatamani kucheza Simba?
Manzoki ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye amefanya vizuri kwenye ligi ya nyumbani. Simba ilimpokea vipi mchezaji huyo, lakini kwa bahati mbaya mchezaji huyo ana mkataba mpaka miezi mitatu ya mbele. Kwa hivyo tumeendelea na mazungumzo na meneja wake, mazungumzo yanakwenda vizuri kwa asilimia kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo niseme tu kwamba wana Simba watulie, wasiwe na wasiwasi, kila wanachokipenda watakipata.
Pengine maneno ya miongoni mwa viongozi wake ambao wamesema kwamba wao wana mkataba nao mpaka 2025 na yeye mwenyewe anasema mkataba wake wa muda mfupi. Nyinyi haiwakatishi tamaa?
Sisi hatuangalii maneno, tunaangalia vitendo. Mpira una taratibu, mpira una system. Kwa hiyo sisi tumeangalia maneno mtu yote anaweza kusema, lakini maneno ni maneno. Sisi tunazungumza facts ambazo ziko kwenye document. Mimi niseme tu wana Simba watulie, watapata wanachokitaka.
Okay. Mmekuwa mkifanya usajili mbalimbali wa wachezaji. Tumeona mmefanya usajili wa wachezaji kutoka West, lakini pia na karibia bara zima la Afrika. Pengine nini ambacho mnakitafuta katika mashindano ya kimataifa? Lakini pia awali faraja kubwa ya mashabiki wa Simba ilikuwa ni kuiona timu yao ikianzia katika raundi ya pili ya mashindano, lakini taarifa zimetoka kwamba mtaanzia kwenye hatua ya awali. Nyinyi kama uongozi wa Simba, kwanza mmepokeaje kuanzia kwenye hatua hii, licha ya kwamba mlikuwa mna taarifa kwamba mtakwenda kuanzia katika hatua inayofuata?
Ratiba inapangwa na CAF. Sisi tuko tayari, tumejiandaa aidha raundi ya kwanza, ya nne, ya tano, ya sita. Sisi ni timu ya mpira, tumejiandaa kimashindano. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile sisi tuko tayari kupambana, na nikuhakikishie kwamba malengo yetu ni kufika mbali. Pale ambapo tunafika robo finali tunataka kwenda fainali na fainali, na hatimaye huko mbele ya safari kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Tuko katika phases ambazo tumeziweka katika malengo yetu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mwaka huu Adam Koma.
La kumalizia, mmepata baraka leo, Alex Song na Solomon Kalou wamehudhuria katika mchezo wenu na kuna taarifa kwamba huenda mkacheza nao mchezo wa kirafiki. Wana Simba, na mnawaambia nini kutokana na baraka hii ambayo mmeipata leo?
Ni kweli wachezaji wao tulikuwa nao leo, lakini kwa taarifa zaidi ya kama lipo jambo hilo tutawatangazia hapo baadaye. Kwa leo kwanza tuendelee kushereheka, tuendelee kufurahia Simba Day yetu, sherehe zinaendelea.